Mheshimiwa Waziri, ule mradi mpaka sasa hivi mkandarasi ni kama yuko site, mradi umesimama na ameshalipwa zaidi ya milioni 570. Lakini kwenye mradi ule tulikuwa na magari mawili kwa ajili ya kuchukua maji taka na pesa hiyo advance alishalipwa huyo mkandarasi. Mpaka dakika hii hizo gari hatujawahi kuzipata. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri uweze kutusaidia ule mradi, kwa sababu Chato tunateseka sasa, na Chato yote imejaa maji. Mvua ikinyesha maji taka yanasambaa katika mji ule wa Chato.
Za Watanzania lazima tuone thamani ya pesa katika miradi, lakini pia mradi ukamilike kwa ubora unaotakiwa na mradi ukamilike kwa wakati, kwa sababu ukiuchelewesha kuna ile faida ambazo tungezipata kutokana na kuwaisha kuukamilisha mradi, sasa huwa tunapata hasara, na ndio maana tutahitaji alipe fidia.
Ambao upo hapa Buzirayombo, mradi wa miji 28 unaotekelezwa katika mji wa Chato. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 40 za Kitanzania na umekusudia kuzalisha maji kutoka katika chanzo chetu cha Ziwa Victoria na utajenga miundombinu ambayo itawezesha wananchi wa Chato wapatao zaidi ya 168,000 kuweza kunufaika na maji haya.
Ya maji tunapewa mara mbili kwa wiki. Siku ya Jumanne tunapata maji na Ijumaa tunapata maji. Na tunategemea huu mradi wa hapa kwa sasa hivi ukishakamilika na hakika tutafanyaje, tutapata maji ya kutosha.